Kwingineko, kama njia moja ya kukabiliana na ongezeko la bei ya mafuta humu nchini, wanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo wamebuni mbinu maalum ya kupata mafuta kutoka kwa viazi vitamu na mafuta hayo kutumika kuwashia taa ya koroboi. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge ametuandalia makala ya wiki hii ya Akili Mali.
Chuo Kikuu cha Rongo katika kaunti ya Migori. Hapa tunazuru maabara na kupata wanafunzi 16 wamejitosa katika utafiti ambao wanatarajia utaleta suluhu mwafaka katika sekta ya kawi. Hapa shughuli nzima inaanza na kupikwa kwa viazi tamu, kisha vinabondwa bondwa na kuachwa kwa muda wa saa 5 hadi 12 kabla ya kuongeza bali na kuweka kwenye eneo lenye joto la kiwango cha 60 kwa siku 2.
This is a mixture of alkanols. And now, most specifically, I'm in need of only one type of alkanol, and this is the so-called ethanol.
Hapa unachopata unatenganisha na kupata mafuta ya taa yanayotumika hapa na ambayo yanaweza pia kutumika nyumbani.
I recommend that we should now come from actually importing expensive fuel or extraction of expensive fuel and now embark into production of alternative fuel through potatoes and actually get a go ahead in our country, Kenya.
It is cheap and also it does not require a lot of instrumentation, and comrades, they can use this way or this paraffin as a lighting fuel and also as a cooking fuel.
The fuel you can generate from this single piece is almost 500 jugs, which can run you for the whole night.
Usimamizi wa chuo hicho ukihimiza wanafunzi zaidi kujitokeza na kubuni mbinu tofauti za kusaidia jamii katika kuimarisha maisha.
The fact that our students could develop oil from potato, which is a highly carbohydrate product, is one way of showing that put together, technology would be able to solve problems. And if this is coming from our students, I think we must be happy as a university.
Uvumbuzi huu pia ukilenga kutunza mazingira na kutoa nafasi za kazi kwa vijana. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.